Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo barnamiji yetu hii, barnamiji maalum, tutaifanyia katika Qaffee Point, mahali ambapo ni pazuri zaidi ambapo pameona macho yangu katika mji wa Mombasa. Nini kupatikana ndani ya Qaffee Point utakuja kujionea na macho yako. Jazakumullah khair hababi.
Hufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Hufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi.
Ahlan wa sahlan. Kwa mara nyingine Sauti ya Afrika tuko pamoja nani tukiwa ndani ya Qaffee Point, makanul jamil, bi awal marra katika mji wa Mombasa kuona sehemu iliyo safi kama hii.
Haki
Bila shaka maudhu haiwezi kuwa mbali na munasaba kama huu. Hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawa Tirmidhi fi sunanihi fi hadithi al-Miqdad bin Ma'di radiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma mala adamiun wi'aa sharran min batn, kwamba hakuna sehemu ambayo mwanadamu ataijaza mbaya zaidi kama tumbo lake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea, bihasabi ibn adam luqaimat yuqimna sulba, yani inamtosha binadamu apate vijitonge tu kwenye chakula chake aweze kuinua mgongo wake na kuweza kuishi. Ikiwa hana budi basi fathuluthun litaamihi wa thuluthun lisharabihi wa thuluthun linafasihi. Ikiwa hana budi asikia njaa na atamani kula, basi thuluthi moja iwe ni ya chakula na thuluthi nyingine iwe ni ya kinywaji na aache thuluthi moja ya kupumua. Hivi ndivyo anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua faida ya hadithi hii, tazama wanadamu leo wanapokuwa wagonjwa, wanapokwenda hospitali, madaktari wote wameafikiana, kitu cha kwanza naambiwa rekebisha chakula chako, usile hiki usile kile. Wallahi leo Waislamu wangekwenda kwa huyu at-tabibu al-a'zam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakachukua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakayatabikisha kwenye maisha yao, wakawa ni watu hawali mpaka wasikie njaa, na wanapokula wanakula kichache tu. Almuhimu wanaacha thuluthi ya chakula, thuluthi ya maji na thuluthi ya nafas. Tungepunguza idadi kubwa ya magonjwa leo katika mujtama wa Kiislamu. Kwa hivyo tusipelekwe kule wala huku. Asilimia ya mpangilio wa mwanadamu kwenye siha yake, kama wanavyosema madokta wengi, 90% ni chakula chake au 80%, alafu iliyobaki nyingine ndiyo mazoezi. Tungeweza kupunguza idadi kubwa ya maradhi. Almuhimu tujue namna ya kula kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni haki kumswalia habibu wetu Rasuli, habibu wetu Rasuli. Tumswalie Mtume, salla alayhi wasallama, salla alayhi wasallama.